Pamoja na kuwepo ushirikiano mkubwa baina ya taasisi hizi, hakukuwepo na makubaliano maalum yanayosimamia ushirikiano huu. Kutokana na hilo, wizara zimeamua kuandaa hafla ya uwekaji saini wa hati za makubaliano ya ushirikiano kwa taasisi hizo ili kurasimisha ushirikiano wetu huu. Wageni waalikwa, katika hafla hii utashuhudia uwekaji saini wa hati za makubaliano ya ushirikiano kati ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, yani TPDC, pamoja na Kampuni ya Maendeleo ya Mafuta na Gesi Asilia ya Zanzibar, yani ZPDC, ambapo ushirikiano wao umelenga katika nyanja zifuatazo. Ya kwanza, kubadilishana maarifa, ujuzi na uzoefu katika kuendeleza mashirika ya taifa ya petroli. Mbili, kujenga uwezo wa kitaalam na wataalam ikiwa ni pamoja na kubadilishana wataalam, vifaa, teknolojia katika masuala yanayohusu utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika pande mbili za Muungano. Na ya tatu ni kubadilishana uzoefu katika kuchakata, kutafsiri na kutunza takwimu na taarifa mbalimbali zinazohusu utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa rasilimali ya mafuta na gesi asilia. Wageni waalikwa, pamoja na ushirikiano kati ya TPDC na ZPDC kama ilivyoelezwa hapo awali, baada ya kutungwa kwa sheria ya mafuta ya mwaka 2015 ya Tanzania na sheria ya mafuta ya gesi asilia ya mwaka 2016 kwa upande wa Zanzibar, mabadiliko haya yaliwezesha kuanzishwa kwa mamlaka mbili za udhibiti wa shughuli za mkondo wa juu wa petroli kwa pande zote mbili. Kwa upande wa Tanzania Bara kulianzishwa mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli yani PURA, na kwa upande wa Zanzibar ilianzishwa mamlaka ya udhibiti wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia yani ZPRA. Wageni waalikwa, pia utashuhudia uwekaji saini wa hati za makubaliano ya ushirikiano kati ya PURA na ZPRA ambapo makubaliano hayo yamelenga katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kubadilishana uzoefu katika kuandaa na kutunga miongozo na kanuni mbalimbali zitakazosimamia shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Mbili, kuongeza ujuzi katika kufanya kaguzi za mikataba ya ugawanaji mapato yani Production Sharing Agreement kwa kifupi PSA. Tatu, kubadilishana uzoefu katika kusimamia utunzaji wa taarifa mbalimbali zinazohusu utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia. Nne, kuzijengea uwezo mamlaka katika kusimamia shughuli za mkondo wa juu wa petroli ikiwemo mafunzo kwa watumishi kutoka mamlaka hizo. Tano, kushirikiana katika maeneo mengine ya ushirikiano katika eneo la mkondo wa juu wa petroli kama itakavyokubalika na pande zote mbili katika kutekeleza makubaliano haya. Wageni waalikwa, kama tulivyoona kwa PURA na ZPRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati yani EWURA imekuwa na ushirikiano wa kindugu na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati hapa Zanzibar yani ZURA tangu ZURA ilipoanzishwa mwaka 2013. Kutokana na ukweli kwamba taasisi hizi mbili zinadhibiti huduma zinazofanana, yani huduma za umeme, petroli, gesi asilia, maji na usafi wa mazingira. Hivyo basi, makubaliano yanayofanyika leo yanalenga kuleta ushirikiano katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kushirikiana katika kutoa ushauri wa kitaalamu wakati ya kutayarisha nyenzo za kiudhibiti. Mbili, kupeana taarifa za kiudhibiti katika maeneo ya kiufundi na kiuchumi kwenye sekta zinazodhibitiwa. Tatu, kubadilishana uzoefu wa kiudhibiti katika maeneo ya kiufundi na kiuchumi katika kudhibiti sekta za nishati na maji ikiwemo ukokotoaji, yani uandaaji wa bei, gharama za huduma na utekelezaji wake. Nne, kubadilishana maarifa na uzoefu kwenye udhibiti wa kiufundi na kiuchumi kwenye sekta zinazodhibitiwa. Tano, kubadilishana na kuazimana uzoefu kwa maana ya watumishi wa upande mmoja katika kusaidia kutatua matatizo yanayoibuka kutokana na udhibiti wa sekta za nishati na maji. Sita, kusaidiana katika masuala ya kiutawala, teknolojia, vitendea kazi pale panapohitajika. Saba, kuwepo na programu ya utoaji wa elimu Kwa umma kwa pamoja pale mahitaji yanapojitokeza. Nane, kuwepo na mkakati wa kuwajengea uwezo watumishi kwa pamoja katika mafunzo, utafiti, maendeleo, kuwazimana watumishi, uendelezaji wa sera na taarifa, kikosi kazi maalum na mifumo ya pamoja ya uendeshaji wa udhibiti. Na mwisho ni kuendesha uchunguzi kwa pamoja katika matukio ya ajali yanapojitokeza. Wageni waalikwa, ni matumaini yangu kwamba ushirikiano huu utaongeza ufanisi kati ya taasisi hizi kwa maslahi mapana ya pande za muungano wetu. Wageni waalikwa, kwa kuwa hivi punde tutashuhudia uwekaji saini wa makubaliano yetu, ninawaomba sana muendelee kushirikiana katika nyanja zote mlizokubaliana ili kuhakikisha uchumi wa bluu pamoja na shughuli nyingine zinaimarika kwa maslahi mapana ya Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, wanapeana mikono. Asante. Asante. Asanteni sana, nyie mmefanya kitu
La kutia saini makubaliano ya mashirikiano katika maeneo ya mafuta na gesi, lakini pia udhibiti wa mafuta na gesi ni jambo lenye nia na lengo la kuboresha na kuimarisha jambo ambalo taifa letu limekuwa likifanya la utafiti katika kutafuta mafuta na gesi. Ninyi ni mashahidi ya kwamba kwa miaka mingi upande wa Tanzania bara utafiti umekuwa ukiendelea wa kutafuta mafuta na gesi, na mafanikio makubwa yamefanyika upande ule, ambapo hadi sasa zaidi ya futi za ujazo trilioni 57 za gesi asili tayari zimegundulika, na zaidi ya hapo bado kuna dalili katika maeneo mbalimbali ya upande ule wa Muungano ambapo tunadhani mafuta, dalili za mafuta zipo na utafiti unaendelea. Lakini vivyo hivyo tunafahamu ya kwamba ukanda huu ni mmoja, na pasipo shaka tafiti zinaendelea hapa kutafuta uwezekano wa kupata mafuta na gesi. Lakini kwa sababu tafiti upande wa bara zilianza mapema muda mrefu, taasisi za bara zimejikusanyia uzoefu mwingi wa miaka mingi, na si uzoefu tu katika taasisi zile, lakini pia uzoefu katika udhibiti. Kwa sababu hiyo, taasisi zetu kama TPDC imekuwa ikishiriki katika shughuli za utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi kwa miaka mingi sasa. Imeshiriki katika kujenga bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, lakini pia kutoka Songosongo kuja Dar es Salaam. Na kwa sababu hiyo wamejenga uwezo, wamesomesha wataalam, wamepata ufahamu mkubwa kuhusu utafiti na jinsi ya kuendesha biashara ya mafuta na gesi. Vivyo hivyo, taasisi ya PURA katika kusimamia mkondo wa juu wa mafuta na gesi, hasa upande wa gesi, wamejenga uwezo mkubwa kwa miaka ya kutosha jinsi ya kudhibiti eneo hili la gesi asili. Taasisi ya EWURA kama mdhibiti wa mkondo wa chini na yenyewe imejenga uwezo kwa miaka mingi jinsi ya kudhibiti na kusimamia shughuli za mafuta na gesi. Sasa taasisi za upande wa Zanzibar zimepiga hatua, lakini tunaamini kwamba kwa kushirikiana zinaweza kupiga hatua kubwa zaidi. Na hili ndio jambo kubwa ambalo limefanya shughuli hii ya leo iwepo, ili tuweze kuwa na makubaliano ya kushirikiana. Unajua, mnaweza mkashirikiana pasipokuwa na makubaliano rasmi, lakini mnapokuwa na makubaliano rasmi mnakuwa mmeamua tutashirikiana katika nyanja zipi, katika maeneo yapi. Lakini naweza kuhakikishia siku ya leo kwamba watashirikiana katika maeneo ya kupeana ujuzi zaidi, katika maeneo ya kubadilishana uzoefu, katika maeneo ya kubadilishana takwimu na maeneo mengine mengi ambayo yatafanya taasisi hizi na zenyewe ziweze kupiga hatua kwa haraka. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, napenda niwashukuru tena na kuwapongeza ZURA, EWURA, TPDC, ZPDC, PURA na ZPRA. Hawa wote kwa kushirikiana watafanya malengo yetu kwenye eneo la utafiti na kuendeleza rasilimali ya mafuta na gesi ziweze kwenda haraka zaidi na tuweze kufikia mafanikio yetu kwa muda mfupi zaidi. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana na kuchukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya kamwakilisha mkuu wa mkoa, kwa hiyo na mhesabu ni mkuu wa mkoa, aje aweze kutupa maneno yake. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa heshima yake naomba tusimame anapokuja.
Naomba tukae. Mapinduzi! Ndugu Katibu Mkuu Engineer Brother Mramba, Katibu Mkuu Dr. Miraji Mwengereza, Brother Abdul, Naibu Katibu Mkuu, Mstahiki Meya na viongozi wote mlioko meza kuu. Natambua pia uwepo wa Balozi wa heshima wa Brazil, viongozi wetu waliopo hapa wa ulinzi na usalama, pamoja na waalikwa wote, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Kwanza na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa heshima kubwa ambayo nimeipata leo, ambayo naweza kusema katika maisha yangu ndo mara ya kwanza kupata heshima kubwa kama hii ya kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Brother Idrisa Kitwana, ambaye kwa leo na kwa muda huu yuko kwenye majukumu mengine ya kitaifa na amenielekeza mimi nije nimwakilishe kwenye hafla hii kubwa yenye watu wakubwa. Maana leo nimeona kitu kikubwa zaidi ambacho sijawahi kukiona kwenye takriban sherehe nyingi sana. Unajua sherehe nyingi utenzi unapoimbwa na ngoma, watunzaji wanakuwa wanakuja na 1000 moja, 2000 mbili. Sasa hapa nimeona 10,000 10,000 tupu, 5,000 5,000. Nikasema kweli haya mafuta. Yaani huu uchumi mwingine kabisa yani. Kwa hiyo nikupongezeni sana waandaaji wa shughuli hii kwa shughuli ambayo imepangika vizuri na imetumia muda mchache, lakini imepangwa kwa ustaarabu wa hali ya juu. Na binafsi nimepata heshima ya kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini nitamrejeshea salamu kwamba shughuli imefana katika kiwango cha juu. Mimi binafsi nitakayoyasema hapa nimeelekezwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa niyazungumze. Kwanza, utiaji saini wa taasisi zetu hizi leo nne ni sita: PURA, ZPRA, EWURA, ZURA, TPDC na ZPDC, umeasisiwa na kama kuna credit kubwa wanapaswa watu kupewa kwenye utiaji saini huu wa mashirikiano haya, lazima zitaenda kwa wazee wetu Mzee Abedi Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao wao ndo waliasisi muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar na kuifanya nchi yetu iwe na nguvu zaidi kuliko nchi nyingine zote katika bara la Afrika. Kupitia muungano ambao waliwaasisi wazee wetu umeipelekea nchi yetu ya Tanzania kuwa ni uti wa mgongo wa Afrika, na bila ya kupepesa macho au ya kumung'unya maneno, umeifanya nchi yetu kuwa na heshima kubwa ambayo imepelekea hata uhuru wa nchi nyingine utokane na nguvu zetu sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo tunapoweka saini za makubaliano na ushirikiano, ni lazima tupongeze juhudi za waasisi wetu ambao wao ndio waliotupelekea tuwe na nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili muhimu zaidi, ni lazima tupongeze kwa dhati kabisa kazi kubwa wanayofanya marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, kwa nia zao za dhati kabisa za kuendeleza yale ambayo waliyaacha wenzao katika mustakabali wa mafanikio makubwa. Leo tunapokuwa na makubaliano haya ni kielelezo cha ushirikiano mkubwa wa viongozi wetu hawa wawili ambao wako katika ngazi za juu za urais. Kwa hivyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana na kuwatakia kila la kheri katika kuiongoza nchi yetu na katika kuiletea neema nchi yetu na mafanikio makubwa. Jambo la tatu, nichukue nafasi hii pia kuwapongeza kaka zetu ambao ni mawaziri wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Nishati na Madini, pamoja na waziri mwenzake wa Zanzibar. Wote mimi ni kaka zangu, kwa namna moja au nyingine nimefanya nao kazi kwenye mambo fulani fulani, Brother Suleiman Masud na Brother Januari Makamba. Kwa kweli ni watu ambao wametuonyesha umakini wa hali ya juu. Leo hatunao katika ghafla hii, lakini na imani mioyo yao na akili zao zipo na sisi. Kwa sababu ya majukumu waliokuwa nayo, ndio wao wametuachia sisi tuendeleze lile ambalo limepangwa kufanywa katika wizara hizi mbili. Nayo ni makubaliano ya PURA na ZPRA, EWURA na ZURA pamoja na TPDC na ZPDC. Aidha, pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wakuu wetu wa taasisi hizi zote. Kwa kweli mmefanya jambo jema sana. Najua makubaliano haya yapo toka zamani, lakini kwa nini mmeyaweka kwenye maandishi? Kwa sababu Waswahili wanasema jambo lolote lisilokuwa limeandikwa linaweza kupotea kirahisi. Kwa hivyo kuweka makubaliano haya kwenye maandishi ni ishara tosha ya kuonyesha sasa tunakwenda kuendelea kuyatekeleza, maana tumekuwa tukiyatekeleza toka hapo zamani, lakini tunakwenda kuendelea kuyatekeleza kwa umakini zaidi, kwa ukaribu zaidi na kwa mafahamiano ya karibu zaidi. Taasisi zetu hizi sita ni taasisi za kimkakati kwenye uchumi wa nchi yetu. Leo nimepata bahati ya kukaa na wataalamu hawa na wengi ni walimu wangu kusema la kweli. Mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwao leo na nitaendelea kujifunza. Na nataka nikuombeni pia na nyinyi ukaribu huu na mafahamiano haya yaendelee na yaendelee kudumishwa, kwa sababu ni wazi yataleta mafanikio makubwa. Ushirikiano katika nyanja zilizotajwa hapa ni ya msingi, yakijumuisha masuala ya kiutafiti, vifaa, uzoefu na mambo mengine kama hayo. Mwisho kabisa, napenda nitoe wito kwamba tusibaki tu kwenye mashirikiano haya ya kikazi, lakini tumezungumza hapa na naibu katibu mkuu na injinia katibu mkuu pale, wanayo nafasi ya kuja Zanzibar na kuweka saini kwenye vyeti vingine kama vya ndoa na mambo mengine kama hayo. Watusiishie tu kutiliana saini kwenye haya makabrasha yako makabrasha mengine nayo pia tukitiliana saini itapendeza zaidi wazee. Sheikh Abdul, unakaribishwa, bado nafasi unazo, si bado una moja tu. Unaweza ukaangaza angaza, na mimi ndo mkuu wa wilaya hapa mjini. Nje ya wakati huu wa kazi tunaweza tukatafutana, nikakupeleka peleka kidogo kwenye vichochoro huko, ili angalau tuone na hii mikataba mengine nayo inatekelezeka kwa ukaribu zaidi. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana na nikupongezeni sana. Na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Brother Idrisa Kitwana anawapenda na anawasalimu sana. Ni mtu makini, ni mtu tunajivunia, ni kaka yetu wa karibu, anatuongoza vizuri, especially sisi wakuu wa wilaya sote watatu. Bahati imetokea tu kwamba kipindi hichi wateule wengi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye kheri na yeye na familia yake, ameteua vijana wengi wadogo wadogo kiumri, lakini kwenye taaluma na professionalism wengi wana sifa zenye kutosha. Na sisi tumemwambia Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumwambia kwamba tutapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba yale maelekezo anayotupa Tunayasimamia kwa vitendo, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa maelekezo yake na kwa nasaha zake na kwa hekima zake, pamoja na umri mdogo tuliokuwa nao, lakini tumeendelea kufanya yale yanayostahiki chini ya usimamizi wake na hekima zake. Nilikuwa nawatolea mfano baadhi ya watu juzi kwamba tumeweza kufanya miradi mingi sana ya hapa mjini na maeneo mengine yasiyokuwa ya mjini, na hivi karibuni tumewahamisha wafanya biashara waliokuwa wanafanya kazi zao vikokotoni kwenye makontena, kwa sababu tunapisha mradi mkubwa sana wa Zanzibar Souk Bazaar ambao unafanyika pale Darajani. Takriban ujenzi wa maduka 700 unafanyika, kuondoa yale makontena ya zamani kuweka maduka mapya kabisa. Na hakuna kazi kubwa kama kuwahamisha wafanyabiashara kwenye eneo walilolizoea zaidi ya miaka 30. Na pamoja na umri wetu, lakini tumeshirikiana naye Mheshimiwa Rais kwa busara zake na hekima zake na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa mara ya kwanza wafanyabiashara wale wamehama wenyewe bila ya usimamizi wa polisi, askari, kupigwa mabomu, kutumia nguvu kama ilivyokuwa inatokea kipindi ambapo walikuwa wanapata shamra shamra kama hizo. Kwa hizi ni miongoni mwa hekima zake na busara zake, na kila siku anatuelekeza mzee kwamba jitahidini kuwafanyia watu wema na jitahidini kufanya kila linalowezekana ili watu wasijihisi wanaonewa au wanadhulumiwa au wanateswa, kwa sababu nyinyi ni watumishi na sio mabosi. Kwa hivyo tutapigana kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua za kiusalama na nchi yetu inapiga hatua za kimaendeleo, na huku watu wakiridhika katika yale ambayo tunayasimamia. Ni wakali kidogo tunapokuwa kwenye mambo yanayohitaji ukali, lakini ni soft kama maji tunapokuwa katika kutekeleza majukumu yetu ili kuwaridhisha wananchi tunaowaongoza. Kwa hivyo nitumie nafasi hii pia kuwapa moyo na kumpa moyo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na mwenzake Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Jana mlimsikia Mheshimiwa Rais wetu anasema kuna baadhi ya watu wananungunika eti kwa nini nchi inafungwa mabati. Na kweli tutafunga mabati kweli kweli, potelea mbali. Lakini tunamwahidi Mheshimiwa Rais na kila siku tunamtia moyo kwamba kama kuna baadhi ya watu wachache hawaelewi kwa nini nchi sasa hivi inafungwa mabati, watakuja kukuelewa siku ya kuyafungua mabati. Nchi hii haiwezi kubaki kama ilivyokuwa. Amepewa nchi hii, lazima aiwache nchi hii kwenye mafanikio zaidi ya aliyoyakuta. Na sisi kama wasaidizi wake tutapigana kufa na kupona usiku na mchana kutimiza zile ndoto zake na kutimiza azma yake kama anavyotuelekeza. Baada ya kusema hayo machache, na mimi nikushukuruni kwa mara nyingine kwa kunisikiliza na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.